Karibuni tusikilize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha Zaburi sura ya 127 aya ya kwanza hadi aya ya 5. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo. Naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo mfufuka, ni kawaida yetu hapa jimboni Moshi tunapoanza ujenzi wa jengo lolote kubwa au dogo, tunaanza na kuomba msaada wa Mungu. Kwa kufanya hivyo, tunaungama udhaifu wetu, tunaungama utupu wetu bila Mungu, kwamba bila Mungu sisi si kitu, kama Yesu anavyotuambia mwenyewe katika Injili ya Mtakatifu Yohane zile sura ya 15 mstari wa 5, bila mimi nyinyi hamwezi kufanya lolote. Na kama mzaburi anavyosema mlivyomsikia, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao hufanya kazi bure. Bwana asipoujenga mji Bwana asipoulinda mji, wanaoulinda na kesha bure. Kumbe na sisi tunapoanza hii kazi njema, kazi njema mahali hapa, tunataka kuanza ujenzi wa jengo la kanisa, jengo la sala. Ni hamu yetu kubwa tuwe na jengo la namna hiyo linaloweza kuwachukua watu wetu wote waliopo sasa na wanaokuja. Sasa tungetamani liwe mara moja, lakini sisi hatuwezi kulifanya mara moja, hivyo tunaanza na Mungu kumwomba yeye abariki eneo hili, abariki kazi inayoanza, abariki maendeleo yake na hata hitimisho lake kwa kadiri ya mpango wake mtakatifu, kwa sifa na utukufu wake, kwa sifa na utukufu wa kanisa lake, na kwa sifa na utukufu wa watoto wake wanaosali mahali hapo. Kumbe ndugu zangu, tuanze sasa kubariki, tusali sala maalum ya kubariki eneo hili. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ndugu zangu wapendwa, katika maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza. Kumbe wapendwa, ni kutokana na mafundisho na hekima hiyo ya maandiko matakatifu tuko mahali hapa tunapotaka kujenga kanisa la parokia, ili kabla sisi kuanza shughuli yoyote ya ujenzi huu, kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli hii ya kubariki eneo la kujenga kanisa la parokia tunayoifanya leo kwa utukufu wako na wa kanisa lako na kwa manufaa ya jamii liendelee siku hata siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili tunalopenda kujenga kanisa la parokia ili lipate baraka yako tangu hapa mwanzoni kabisa, na maendeleo ya ujenzi yaendelee mbele daima, na hatimaye hawa watoto wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kusali, kukuabudu na kuadhimisha sakramenti mbalimbali za kanisa. Pia Tunakuomba uwabariki wajenzi wote na wafadhili wote wa nje na wa ndani watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Nani anajenga? Waonyeshe sasa, akaimba mjenzi nani? Nani mjenzi?
Injinia, tunaomba usogee. Injinia Msaki
Injinia Msaki.
pamoja na Sei.
Kae mbele yetu basi, onyeshe eneo kampu, tembea na sisi, onyeshe eneo lilivyo. Kaa mbele yetu, tembea tu, onyeshe eneo. Sama, nyimbo za Pasaka. Mnaanzia wapi injinia? Mnaanzia wapi? Mwanzo ni wapi? Tuanzie kule kubariki. Huku.
Waambie watu kwamba tukikumiminia mafedha utatukabidhi kanisa lini, sawa? Ndio, sasa utasema. Tumsifu Yesu Kristo. Tumemaliza kubariki. Sasa tunasikia Injinia Msaki. Injinia Msaki ndiye anayejenga, tumkaribishe atuambie iwapo kweli tukijipanga kisinodi, tukijipanga kipasaka na Yesu mfufuka, tukaanza siku ya leo, yaani kummiminia mafedha, hata tukabidhi hili jengo lini? Karibu injinia. Pe injinia azungumze. Milele amina. Sema kwa sauti. Njoo, njoo hapa, njoo. Watu wakuone. Kutoka hapo waonekane.
Mheshimiwa Baba Askofu, kama sadaka na pesa zikitoka kwa wakati, mradi huu utaisha ndani ya mwaka mmoja.
Yaani ina maana tarehe leo ni tarehe ngapi katibu? 19 mwezi wa 4 2027 tunafika hapa kutabaruku kanisa. Sasa tutoe baraka ya kwanza basi ya kubariki ya injinia, tunaanza kujaza mapesa sasa hivi. Simama hapo. Tutakujaza mapesa kuanzia na askofu. Isipokuwa katibu sina chochote, nisaidie kitu hapa, hata 5,000 hata 10,000. Ndio hivyo, sisi mnatusaidia, mimi na rosari tu, leta kitu chochote. Na wewe mwingine hata kama una chochote tajazieni, mtoe nyingi nyingi hapa. Fanyeni haraka makatibu wa askofu, hamna chochote. Haya, mwingine. Una chochote? Haya, leteni kikapu kila mmoja aje hapa, napokea. Napokea mimi hapa tuweze kumkabidhi injinia. Kianzio ni baraka hiyo. Naomba fungueni huko, anzeni mmoja mmoja aje hapa. Mimi nimeshaanza. Wala msiulize askofu anachangia nini. Ziko hapa. Hizi hapa. Leteni kikapu sasa, fanyeni haraka. Leteni kikapu tumjaze injinia mapesa hapa. Ndio utatambua nguvu ya Pasaka ilivyo kubwa. Leteni kikapu, fanyeni haraka. Wasimamizi, leta hapo. Haya, naomba maandamano yaanze hapa, mstari moja moja, anzeni hapo, fungua hapo, njoni, njoni nyinyi Mtakatifu Yosefu. Njoni kila mmoja aje hapa. Yaani lazima kama una chochote useme baba askofu natangaza nia, kanisa lijengwe baba. Kila mmoja aje hapa. Wote kama unasema natangaza nia. Asante sana. Ehe. Sasa njoo mtumishi, njoo nishikie. Askofu ashike kikapu la mafedha si vizuri. Shika hapo. Naomba kila mmoja aje hapa. Kama unataka kanisa lijengwe na una chochote sema baba askofu natangaza nia, nitaleta baadaye baba. Kila mmoja aje hapa na utoto wa Yesu, kila mmoja. Sasa kanisani si mtaingia huko wote. Asanteni sana. Asante, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Asante. Kumbe fedha mnazo. Wakati wa zaka wa sadaka mnarudisha tena nyumbani. Asanteni sana. Na Mungu ni mwema tu. Asanteni sana. Fanyeni haraka. Kila mmoja, naomba kila mmoja aliyoko hapa, watoto, utoto wa Yesu, naomba mje hapa. Tangaza nia, sema baba askofu, kwa sasa sina kitu lakini nasema kanisa lijengwe. Kila mmoja aje hapa. Kila mmoja aliyekuwa kanisani aje hapa. Wote, wote mlioko huko njoni hapa. Asante sana, asante, asanteni, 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 asanteni watoto. Asante kwa watoto na nyinyi mna kitu. Kama una kitu usijali, sema natangaza nia, weka hapa. Si mnaona mna kitu, kumbe mlikuwa mnanidanganya tu. Safi sana watoto wadogo. Mtoto wa Yesu, safi sana watoto. Kama una usiogope, sema baba askofu natangaza nia kanisa lijengwe. Asante sana, asante, asante, asante. Fanya nia haraka. Kila mmoja aje kwenye hili kapu hapa. Kila mmoja. Asanteni sana, asanteni, asanteni. Ondokeni alafu mnarudi mahali penu, mnarudi mahali penu, mnarudi mahali penu. Mnarudi mahali penu. Yuko wapi? Leta hapa. Yuko wapi? Mtatoa. Tena kwa. Kila mmoja watoto, alafu mnarudi mahali penu. Wewe usije ukakaa hapa tu ushangae. Kama una kitu toa mtoto mmoja. Angalia mtoto mmoja sawa. Nani mtoto wa nani? Mchukeni mtoto mdogo. Mtoto wa nani?
Huyu? Shukeni mtoto. Nahangaika hapa, tutamburuta. Wako. Asante, asante. Leta, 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 leteni fedha hapa, leteni, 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 leteni kila kitu ulicho nacho. Baraka ya kwanza, baraka ya kwanza. Baraka ya kwanza. Mtu asiende nyumbani bila kuleta chochote hapa. Baadaye. Haya. Mtoto weka kitu hapo. Ah, kupenda mtoto. Asante sana. Safi sana. Safi sana.
Tunakaribisha hata ahadi.
Kanisa litajengwa tu. Safi, wewe umeleta nini?
Kama kuna chochote leo, naomba hata kama ni ahadi unaweza ukaahidi.
Una kitu? Nasema lijengwe. Sema basi na basi kwamba kanisa lijengwe. Ona, twende.
Karibuni kwa ahadi. Karibuni kwa nyaki hapa.
Leteni, leteni, njoni, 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 njoni. Njoni wote, ni baraka ya kwanza.
Karibuni tuahidi.
Kanisa litajengwa na sisi wenyewe. Injinia amesema tumjaze mapesa mwaka ujao tarehe 19 kama leo mwezi wa 4 anatukabidhi kanisa. Sasa tuanze mara moja, mambo ni chap chap. Yanaenda kipasaka hapa. Uchangamfu wa kipasaka uonekane. Hata kijana wetu wa online, safi sana. Sijui kama ameweka fedha kubwa lakini potelea mbali. Wanakwaya, naimba vizuri sana wanakwaya. Sasa muonyeshe sasa kwamba nyinyi ni wa Yesu. Onyesheni kwamba nyinyi wamfufuka kweli. Wanakwaya wote njoni hapa. Muonekane vizuri kama mnavyoimba. Wanakwaya wote. Wanakwaya kuna haya, sawa. Basi. Haya, mwenyekiti yuko wapi? Haya, mkabidhi kabisa sasa hivi. Alafu mtajua namna ya. Asante mwenyekiti. Mungu akubariki sana. Watoto wazuri sana. Alafu mtaiweka kwenye. Sasa tunapiga jembe. Jembe liko wapi? Lakini mjue Kikristo kwa kweli jembe ndio hiyo misa ambayo tumefanya. Yaani hapa ni alama tu, msifikiri kwamba tukishapiga jembe basi. Hapana, jembe letu la kwanza kikanisa na kwa kadiri ya imani yetu ni misa takatifu na hii sala yetu ya kubariki. Basi hako ni kaalama kadogo tu kwa kutangaza. Msije mkaseme ameshapiga jembe, amefanya sala kubwa kabisa. Sala kubwa ilikuwa huko kanisani na hii hapa tumesali. Sasa leta jembe. Ni wapi? Onyesha. Nani anajenga? Engineer, twende. Ni wapi?
Eneo la mpaka.
Sema sasa wewe mwenyewe ndio unafahamu. Ni katikati au ni mwishoni?
Naomba tuweke upande wa mwisho.
Sawa, onyesha, tunakufuata wewe. Sasa kwa jina la Kristo mfufuka tunatangaza kanisa lijengwe. Leteni jiwe.
Hilo hapo ilete ile.
Leta jiwe hapa. Leta, leta, leta tu, haina shida. Leta. Msije mkasahau, msije mkasema kwamba jiwe alikuweka, msije mkasema tupiga jembe. Sasa turudi katikati tumalizie pale, tumeshamaliza. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira.
Maria mama wa Fatima, Mtakatifu Yosefu, malaika na watakatifu wote wa Mungu, Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima, na ishuke mahali hapa ambapo kazi takatifu ya Mungu itaanza. Kwa jina la Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.